This is 103.9 MUFM.
Hizi ni habari kimukhtasari.
Na mpenzi msikilizaji, karibu kwa taarifa za hivi sasa majira ya saa 9 saa zetu za Afrika Mashariki. Msomaji ni Diana Mukhwana. Chama cha walimu shule za upili nchini Kenya almaarufu KUPPET kimesema kuwa kalenda ya masomo inaweza kuathirika kutokana na maandamano ya Azimio yanayoendelea nchini. Akiongea na wanahabari hapo jana, katibu mkuu wa KUPPET Bwana Misori amesema kuwa iwapo maandamano yatakuwa yanafanyika kila Jumatatu na Alhamisi kutokana na agizo la kinara wa Azimio Bwana Raila Odinga, basi kalenda ya masomo itaathirika. Wafanyabiashara kaunti ya Nairobi sasa wametaka wasimamizi wa Azimio kuwafidia baada ya waandamanaji kuharibu mali zao kutokana na maandamano yaliyofanyika wiki hili hapo Jumatatu. Wakazi kutoka kijiji cha Nyamakoroto eneo bunge la Kitutu Masaba bado wameshtuka baada ya wanandoa kupatikana wameuawa kwenye nyumba yao. Edward Morema wa miaka 63 alipatikana ameaga dunia karibu na karakana yake akiwa amekatwa kichwani na pia kufungwa. Mkewe Grace Morema miaka 60 baadaye alipatikana kwenye chumba chao cha kulala vilevile akiwa ameaga dunia baada ya kukatwa shingoni na pia kufungwa kama mumewe. Komanda wa polisi Bwana Robert Ndamiri eneo hilo la Kitutu Masaba amethibitisha jambo hili. Eric Omondi ambaye ni msanii ametokezea wasiwasi na kumuunga kinara wa Azimio Raila Odinga kwa hatua yake ya maandamano nchini. Msanii huyu ambaye pia amekuwa akiendeleza maandamano yake almaarufu Unga Movement amesema kuwa maandamano yawe yakifanyika kila siku. Ni hayo tu kwa sasa, majira ya saa 9 saa zetu za Afrika Mashariki. Msomaji amekuwa Diana Mukhwana. Endelea kusikiliza MUFM 103.9.